Unapoianza safari ya maisha ama safari yoyote ile, iwe ya huduma, iwe ya familia, iwe ya katika hali ya kutafuta maisha, huwa vikwazo vinainuka, kelele zinakuwa nyingi. Utasikia huyu ameanza ila hataweza, huyu aliingia kwenye ndoa lakini hatafaulu, huyu ameingia kwenye kazi lakini hataweza, huyu ameanza hii huduma lakini hatafanikisha. Lakini mwacha nikwambie ndugu yangu, unapoanza safari usisikilize yale ya nyuma, wewe songa mbele, kwa sababu mbele yako ndipo panaleta kesho yako. Wale waliosema hautaweza walishindwa, na walioshindwa hawawezi kufanikiwa. Usipende kujifunza kwa watu walioshindwa, penda kujifunza kwa watu walioshinda, hatimaye utavuka viwango. Maisha ni tofauti, leo niko hivi, kesho niko vile. Kuna watu walianza, nilipoanza huduma, wanasema hatutafika mbali, sitaweza kufanikisha chochote, lakini nina imani kwa hatua ambayo ile niliyoianzisha Mungu aliitimiza. Ninaendelea kuifanya kazi ya Mungu pamoja na kelele, sijakata tamaa. Usikate tamaa, usisikilize kelele, songa mbele, kwa sababu mbele yako ni pazuri ambapo hakuna mtu ataweza kustahimili, maana maisha yako aliyeyabeba ni Mungu anayejua hatima yako ya kesho yako. Jitahidi sana kumtafuta Mungu, utaona ukuu wake. Songa mbele na kutia moyo. Nami ninakuombea nilipo mtumishi wa Mungu, naendelea kukuombea maisha unayopitia na kuombea usipungukiwe. Neema ya Bwana isimame juu yako, Roho wako Mtakatifu na Mungu wa mbingu na nchi akutie nguvu kwenye vikwazo, japo watu wanakuvunja moyo, kwenye ndoa hautaishi, umeolewa hutazaa, umefanya biashara hutofanikiwa, umefanya chote, acha yote yapite. Wanakuzima, wanajua kesho yako, wanajua wewe ni mtu fulani, wanajua wewe ni kiongozi fulani, lakini songa mbele. Mungu akubariki na kutia moyo mchana wa leo. Mungu akuinue, Mungu akuinulie ujasiri na imani ya kusonga mbele kwa jina la Yesu, amen.